Bwana Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki. Kiki ndo zinakufanya uishi mjini. Kiki ndo zinakufanya uishi mjini. Hata hao machawa wote hao wanafuata kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Amna asiyejua kwamba Mondi mzee wa kiki. Mondi mzee wa kununua watu machawa.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
What's good, Dar es Salaam? This is Konde Boy, they call me Teacher, Tembo, Jeshi, all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gang for everybody. I'm so excited kuwakaribisha ndugu jamaa, marafiki na blood fans wangu wote ambao wananisupport since day one kwenye high school listening party ambayo itafanyika 31st pale viwanja vya Palm Village Mikocheni. Nimeamua kufanya shughuli ambayo itamwezesha kila mtu kuhudhuria. Namaanisha wale ndugu zangu marafiki ambao tunawasiliana, basi kutakuwa na mialiko ambayo imeshaanza kukutoka. Lakini wewe rafiki yangu ambao unanisupport ila kwa bahati mbaya hatuwasiliani, basi una nafasi ya kununua ticket, so ukawa part of it. Tiketi zinapatikana sehemu tofauti tofauti, zinapatikana Palm Village pale, zinapatikana Mlimani City, zinapatikana Jabei Sinza, zinapatikana sehemu tofauti tofauti. So cha kufanya, endelea kukaa na mimi kwenye Instagram yangu page, Instagram ya Palm Village page, so uweze kupata more information. Lakini ni kuombe na kukaribisha sana tarehe 31 31st kwenye mkesha wa mwaka mpya kwenye high school listening party. So don't miss this out, tell your friends, tell your friends. Kuna tiketi za 20,000 normal, kuna 50,000 VIP, kuna VIP 100,000, kuna meza zinapatikana za 500,000, milioni. Inategemea na wingi wa watu. Shout out to Henken na Desperado, bila kusahau Bongo Don na wadhamini wengine wengi, EFM ETV. Tukutane Palm Village tarehe 31 mwezi huu Disemba, mkesha wa mwaka mpya.
Na sisi hapa timu jeshi tuongeze machawa. Tuongeze machawa kwa sababu siku zote bwana muziki sasa hivi bwana bila uchawa ufiki kaka. Bila uchawa muziki wa sasa hivi haufiki mpaka watu kidogo wazunguke.
Wapambe, wapambe, wapambe.
Wapambe wapambe hao. Pambe sasa ndio mpango mzee. Wewe mwangalia Alikiba sasa hivi. Kama wewe unafuatilia muziki wa Alikiba. Alikiba na wapambe?
Hana.
Na ndio maana yeye Alikiba mambo kama haya atakagi. Alikiba hana wapambe. Wenye wapambe Tanzania hapa wanaeleweka. Wewe mwenyewe sana unajua. Wako wawili tu, timu kubwa hizi mbili hapa. Kwa sababu Alikiba mimi ndio timu yangu, lakini naona kabisa kwamba iko chini. Timu mbili Tanzania hapa ndio zinafanya kazi na zinapambana kwa uwezo wao. Na Diamond anapambana kwa uwezo wake na nani? Harmonize anapambana kwa uwezo wake. Mimi sina beef na K Forilu, sina beef na Harmonize pamoja na Diamond. Kwa sababu unajua wote hao ni wasanii wa Tanzania na wana nia ya kusimamisha bendera. Tuwatakie kila la heri, wapige kazi. Hawa machawa upande wa Diamond, hawa machawa upande wa Harmonize, waache nao wafanye kazi zao. Kwa sababu si wanalipwa kaka. Harmonize anafanya kazi, mwache afanye kazi. Diamond si unamjua mambo yake bwana. Unaweza kashangaa akaleta hapa helikopta kila mtaa bwana. Helikopta kila mtaa ili ichukue watu wakaangalia show zake. Kwa sababu mimi namkubali mzee wa kiki.
Mondi.
Mondi mzee wa kiki. Kwa kiki tu.
Hawaja kusikia pale mwanangu.
Bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki. Boy mnyama naongea hapa, Konde boy mi, Konde boy mjeshi. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Wewe Mondi kiki ndio zinamsaidia.
Kiki ndio zinakufanya uishi mjini. Kiki ndio zinakufanya uishi mjini. Hata hao machawa wote hao wanafuata kiki. Kiki maana yake nini? Kiki si pepo. Hamna asiyejua kwamba Mondi mzee wa kiki. Mondi mzee wa kununua watu machawa. Msenge muogope kama alivyo yule.
Mondi.
Mondi mtumbadi. Mondi mtumbadi.
Wanaosema kwamba Harmonize anavimba sana. Harmonize anavimba ama havimbi kwenye game?
Kuvimba lazima uvimbe. Kwani kuvimba nini? Kuvimba maana yake ni kutanua, kutunu mala. Wamakonde wanasema kutunu mala. Maana yake kujitanua. Sasa kujitanua mzee mwenzangu, hata mimi nikienda kwenda najitanua.
Unavimba.
Lazima nivimbe mjomba.
Unaonyesha ubavu.
Naonyesha ubavu wangu, uhodari na ushababi. Kwa hiyo muonyeshe, mwache Konde Boy aonyeshe uhodari wake, avimbe. Tena sio kuvimba, wewe badilisha lugha hiyo. Kutunu mala. Kutunu mala. Bana, kutunu mala. Makonde mwache atunu male kwa sababu anacho.
Wakati wake.
Wakati wake upepo umevuma huu upande wake. Kwa hiyo mwache atunu male.
Upepo unavumia kusini.
Kusini mwa Tanzania hapo. Kusini mwa Tanzania. Mimi ananiwakilisha bana, mimi bana mtu wa Lindi lakini anifurahisha. Mpaka nyumbani kwangu pale anapita pale Madangwa mjini kati pale. Mjini kati Madangwa pale kishu. Yaani yeye na mimi wa kwanza kufika hapa. Tukipanda gari naanza kufika mimi kwanza. Baadaye ndo anafuata yeye. Sasa mimi nipo karibu, yeye yuko mbali sana.
Lakini mwache afanye kazi, mdogo wangu yule. Mimi nilikuwa nauza naye mikoba pale. Nilikuwa nauza naye mikoba, najua vizuri. Yule mhuni alishauza chai. Yule mhuni mimi nishapiga naye show pale mikoba na mzee mikoba pale. Nachukua pale kwa Lichi na nakununua pale nakuja kuuza. Kwa hiyo naelewa kabisa. Kama utaipata kwa bwana anakusalimia boy. Nicholas Sound mwenyewe anajua anaitwa boy. Kwa hiyo mpe hai. Tuko naye pamoja apige kazi. Haya maisha kama maisha mengine, upepo umeshavuma. Mwacha tunumale.
Tunumale Konde Boy.
Mwacha tunumale Konde Boy.
Sasa mzee wa never give up.
Mzee never give up. Tuko naye pamoja bwana. Tuko naye pamoja sana. Tunamuelewa. Tunamuelewa sana.
Harmonize hajaporomoka kabisa tangia aondoke mikononi mwa Simba mnyama. Wa kutafuna.
Mimi naweza kusema jambo moja kuhusu Harmonize hasa kwenye nyimbo zake anazoimba. Kwa sababu anachokiimba maana yake anakijua. Alafu pia vile anasoma soko lipoje. Kama mimi ninavyotoka zangu hapa kwenda kununua bidhaa, lazima ni bidhaa ninayonunua kwamba inalipa kwa wakati gani. Harmonize kipindi anaingia duniani hapa maana yake yupo kwenye ulimwengu wa muziki, nyimbo hizo kwa anaimba ndio anazijua. Kwa unamsikiza Harmonize kwamba anaimba kabisa ni nyimbo za mapenzi mapenzi sana ya kulialia. Umeelewa? Upepo umeshabadilika na sio yeye tu. Mwangalia hata Dai nyimbo anazoimba kwamba shabadilika upepo. Za kulialia sasa hivi mwachie Alikiba. Za kulialia mwachie Alikiba. Wote wameshashtuka kwamba upepo sasa hivi unaendana na upepo. Yaani nini? Nyimbo sasa zinaendana na upepo. Soko halisi linataka nini? Kwa hiyo mwache Harmonize aimbe nyimbo zake, mwache Diamond aimbe nyimbo zake, tutakutana sokoni. Tutakutana sokoni. Alikiba huyu msimpambanisha kwenye mambo hayo. Alikiba huyu bwana huyu yeye ana kipaji chake na yuko kwenye dunia yake. Mwacheni kama alivyo. Mwacheni kama alivyo. Yeye hayupo kwenye muziki wa kushindana. Yeye yupo kwenye muziki wa kuburudisha watu, kufurahisha watu. Muziki wake yeye bwana hana mambo mengi, hana complain.
Alikiba.
Alikiba K for Lilo. Huyu anaitwa K for Lilo. Yeah! Hana mambo mengi mshua huyu. Namuelewa sana yani. Namuelewa sana. Sio kwamba madhumuni kumzungumzia yeye, lakini kama napata nafasi lazima nimzungumzie. Ile bendera ya taifa. Bendera ya taifa ile.
Alikiba.
Alikiba. Ile bendera ya taifa. Iacheni kama ilivyo. Sio kwamba namkanyagia mtu mwingine, sina maana hiyo.
Kwenye ukweli ni ukweli tu.
Kwenye ukweli ni ukweli tu. Lakini K for Lilo naomba mumwache kama alivyo. Umeelewa blast?
Ukiangalia kwa haraka haraka kati ya Diamond na Harmonize, nani anamuogopa mwenzake kwamba da huyu jamaa huyu atanishinda huyu?
Baina ya Diamond na Harmonize, jambo la kusema kuogopana, mimi sihisi kwamba kuna mmoja anamuogopa mwenzake. Hapana. Kwa sababu hao wanafanya kazi. Kama anafanya kazi maana yake nini? Anamwangalia mwenzake ipi anafanya kazi gani ambayo inalipa? Hata kama mimi lazima nimwangalie jirani yangu yupo ambaye ameweka biashara nzuri na mimi nifuate. Hamna ambaye anamuogopa mwenzake. Hao wote ni hao ni nini? Ni hao ni kupata pesa. Kwa hiyo wote wanatafuta pesa. Hamna anayemwogopa mwenzake. Hamna anayemwogopa.
Bwana, neno moja kwa Harmonize Konde Boy, kama utamwambia Kimakonde, kama unamwambia Kiswahili kama kawaida, kama unamwambia lugha yoyote ile, zungumza na Harmonize pale kwenye microphone za PTVTanzania.
Mimi naweza nikazungumza neno moja kumweleza ndugu yangu Rajabu aka Harmonize. Kwa heri, lakini sio kwa shari. Afanye kazi. Kama ameamua kufanya kazi, afanye kazi. Maana yake nini? Aimbe mziki ambao unaendana na muda wake. Mziki ambao ya kukopikopi imeshapita na wakati. Afanye kazi na aimbe mziki ambao unaendana na muda. Tunampenda sana. Tunampenda sana. Tunakupenda wepa. Wepo tunakupenda. Kwa hiyo cha msingi kwamba endelea kufanya kazi zako ambazo ulizoamua kufanya kazi. Mungu atakubariki. Sawa kaka?
Jeshi.
Jeshi Konde Boy mnyama. Tuko naye pamoja. Eh bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki. Kiki ndo zinakufanya uishi mjini. Kiki ndo zinakufanya uishi mjini. Hata hao machawa wote hao wanafuata kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hamna asiyejua kwamba Mondi mzee wa kiki. Mondi mzee wa kununua watu machawa.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.